Hali gani mtazamaji wa Moshi Online TV, hujambo na karibu katika kipindi cha soka na wadau, kipindi kinachokuletea habari na taarifa mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Betul John na leo tunaangazia tetesi mbalimbali za usajili zilizoshika vichwa vya habari nchini Tanzania. Kubwa zaidi, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka Simba, raia wa Zambia Clatous Chama anatajwa kusaini mkataba mwaka mmoja kuwatumikia wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kiungo mshambuliaji wa Azam Ayub Lyanga amesaini mkataba wa miaka miwili na klabu ya soka Simba akiwa kama mchezaji huru. Klabu ya soka ya Singida Black Stars inatajwa kukamilisha usajili wa golikipa wa Yanga Metacha Mnata pamoja na kiungo Naji Musa kutoka pale Tabora United. Klabu ya King Gold FC ipo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa aliyekuwa kiungo mkabaji wa Namungo James Mwashinga. Azam FC imepokea ofa kutoka MC Alger kumsajili winga Kipre Junior na tayari taratibu za awali zimekwisha kukamilika. Kinachosubiriwa ni makubaliano ya pande zote mbili. Kiungo wa AS Maniema Basiala G mwenye umri wa miaka 25 anahusishwa kujiunga na mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans. Ikumbuke kuwa Basiala ndiye MVP wa ligi kuu ya Kongo msimu 2023 2024. Na klabu ya Dodoma Jiji ipo katika mazungumzo ya kumsajili beki wa kulia wa Kagera Sugar Dickson Mhilu. Klabu ya Pamba Jiji ya jijini Mwanza iko katika mazungumzo na klabu ya Tabora United ili kunasa saini ya kiungo John Ben na Kibinge. Na mwisho kabisa klabu ya Simba Sports Club wapo mwishoni kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji Augustine Okejepha kutoka Rivers United ya pale nchini Nigeria. Mpaka hapo tumefikia tamati kwa siku ya leo. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi pamoja na tetesi za usajili, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare, lakini usisahau kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine.